Ligi mbalimbali duniani zimemalizika na vilabu mbalimbali vimekuwa vikiwashukuru wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawahitaji katika msimu ujao wa ligi. Kwetu hapa Bongo kwenye soka sasa neno linalotawala ni thank you. Thank you zimekuwa nyingi. Simba wamempa thank you Akpan ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja na sasa wanasema hatokuwa katika kikosi chao kwa msimu ujao. Lakini pia wamempa Mohamed Ouattara pia thank you. Lakini pia thank you nyingine ikaenda kwa Nelson Okwa, naye amepewa thank you na wana wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna thank you ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kuwashtua watu kwa siku ya leo, na watu wengi labda kwa namna moja ama nyingine hawakutegemea kusikia kwamba labda watu hawa watapewa thank you na vilabu vyao. Kuna thank you ambazo ukiziangalia Yanga walimpa Dickson Ambundo, labda ni watu wengi walitegemea thank you ya namna hii kutoka kwa Ambundo kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Hii ni kwa upande wa Yanga. Lakini pia kuna thank you ilienda kwa Tuisila Kisinda. Pia hii naweza nikasema pia ilitegemewa. Lakini thank you nyingine ni ya Milton, huyu alikuwa ni coach wa magolikipa wa Yanga, pia naye alipewa thank you hizo. Lakini pia Azam nao walitoa thank you. Walitoa thank you kwa baadhi ya wachezaji. Pia kocha wao Ongala naye walimpa thank you. Walimpa thank you pia Ismail Aziz, wakawapa thank you pia wachezaji wao wa kigeni akiwemo Rogers Kola, wakampa thank you Bruce Kangwa, wakampa thank you pia huyu ni Dan Gadena, alikuwa ni kocha wa magolkipa. Hao ni watu ambao walipewa thank you. Sasa thank you zilianza kuwashtua watu ni thank you kutokea Dar es Salaam Young African. Hii ni baada ya kutoa thank you kwa Bernard Morrison. Waliandika, tunamshukuru Morrison kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya nje ya Yanga. Hii kidogo iliwashtua watu na ikawa gumzo. Sasa thank you ambazo zimewashtua watu sana siku ya leo ni kutokea upande wa Simba Sports Club. Thank you ya kwanza iliwashtua ilikuwa ni kwa goalkeeper Beno Kakolanya, na ukiangalia Kakolanya pia ameaminiwa timu ya taifa, aliweza kudaka mechi ya juzi. Uongozi pia unasema kwamba ulimpa thank you na umeachana naye, na waliandika uongozi wa klabu unaojulisha umma kuwa hatutaendelea kuwa na mlinda mlango Beno Kakolanya baada ya mkataba wake kumalizika. Mwingine alikuwa ni Erasto Nyoni. Uongozi kwa utangazia umma kwamba hawataendelea kuwa na Erasto Nyoni ambaye ametumikia kikosi hicho kwa muda mrefu sana. Pia iliwashtua watu. Thank you pia iliwashtua watu ni ya Jonas Mkude. Naye pia amepewa thank you. Hizo ni thank you ambazo kwa namna moja au nyingine zimewashtua watu kwenye soka, na tutegemee zitaendelea au zitaisha. Hii ni Ayo TV, tutaendelea kukuletea thank you nyingine.